السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أيها الموظفون الشرفاء والأجراء الأحرار، ومن أجر نفسه فقد أعنيته، نشكر لكم حضوركم في هذا المركز المبارك وهذا المسجد المبارك وهذه البيئة الطيبة وهذه البيئة الطيبة، فإن حضوركم إلى هذه القلعة إن دل على شيء إنما يدل على حبكم العميق لهذه الدعوة المباركة، الدعوة السنية السلفية، وللقائمين عليها. فالسني يعرف بمحبته لهذه الدار ولهذه الدعوة المباركة وللقائمين عليها، كما يعلم المنحرف ببغضه لهذه الدعوة المباركة السلفية السنية وللقائمين عليها. أضحى ابن حنبل محنة مأمونة، وبحب أحمد يعلم المتنسك، وإذا رأيت لأحمد متنقصا فاعلم بأن سطوره ستهتك. أيها الناس عباد الله, wafanyakazi waajiriwa na waliojiajiri wenyewe, tunakushukuruni kwa mahudhurio yenu Katika markazi hii al-mubarak na katika msikiti huu al-mubarak, kuhudhuria kwenu katika marakizi mithili hii yuqawi mashaa'ir ash-shuyukh kama yuqawi mashaa'ir ad-du'at ila Allah wa yaquduhum ila al-amam. Ayuha al-muwazzafun, enyi waajiriwa na wale ambao wamejiajiri wenyewe waliokuja kustafidi katika masiku haya machache biidhnillahi alkarim, i'lamu annana abidun lillah, eleweni ya kwamba sisi ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa khaliquna, huwa ilahuna, wa huwa subhanahu wa ta'ala ma khalaqana illa liibadatihi wa tauhidihi, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba sisi ila kwa lengo la kumwabudu na kumpwekesha subhanahu wa ta'ala katika ibada. Yaqulu rabbuna jalla fi ulah wa 'azuma fi 'ali samah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Na akasema subhanahu, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi, yeye ndiye Mola mlezi muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake, muabudu yeye, fa'budhu, muabudu yeye subhanahu. Na akasema subhanahu wa ta'ala, walillahi ghaibu samawati wal ard wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi. Fa'budhu, muabudu yeye subhanahu wa ta'ala. Na akasema subhanahu wa ta'ala, dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli shay. Akasema fa'buduhu, muabuduni yeye subhanahu. Na akasema subhana, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, hakika Allah ndiye Mola wangu mlezi na ndiye Mola wenu mlezi, muabuduni. Wa ghairi dhalika min alayat. Na wakasema ahlul ilm, amesema al-Imam Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri rahimahullah ta'ala, ma ubida Allah bimithli al-ilmi. Kharajahu al-Bayhaqi fi ash-Shu'ab wa Abu Umar Yusuf ibn Abd al-Barr an-Namiri al-Qurtubi al-Maliki katika Jami' Bayan al-Ilm wa Fadlihi. Maneno ya Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Az-Zuhri anasema hajawahipo kuabudiwa Allahu. Tumeona aya Allah anataka tumwabudu katika Qur'an, fa'buduhu fa'buduhu wastabir liibadatihi, fa'buduhu watawakkal alayhi, fa'buduhu. Al-Imam Muhammad ibn Muslim anasema hajawahipo Allah subhanahu wa ta'ala kuabudiwa kwa ibada tukufu adhima kama ibada ya kusoma dini. Kwa maana kusoma dini ni ibada adhima, ayuha nnas. Wa illa bila kusoma kaifa ta'rifu rabbak?
Kaifa ta'budu rabbak ikiwa hakuna ilmu, ikiwa hakuna anayesoma na anayesomesha, vipi utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Ibada ya ilmu min ajalli alibadat, na ndio maana wakasema la ya'diluhu shay, hakuna chochote ambacho kinaweza kuchukua nafasi ya ilmu kwa yule ambaye imetengemaa nia yake. Qalahu Ahmadu rahmatullahi ta'ala alayhi. Ayuha nasu ibadallah, kukusanywa kwenu mahala hapa katika mfumo wa kulingania ni aina miongoni mwa aina ya taalim والدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. Wajibu kulli muslimin biqadri istita'atihi, ni wajibu wa kila muislamu kulingania kwa Allah, ni wajibu wa kila muislamu biqadri istita'atihi, kwa kadiri ya uwezo wake aliyokuwa nao. Wajibu kulli dhakarin wa untha, wajibu kulli jinniyin wa insi, ni wajibu kwa kila jini, wajibu kwa kila binadamu alinganie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadiri ya maarifa yake, kwa kadiri ya uwezo wake, kwa sababu da'wa ila Allah hayatul umma, ndiyo uhai wa umma. Umma unahuika kwa ilmu, liannaha hayatul umma. Yataallamuna dinahum, watajifunza dini yao kupitia da'wa. Yataallamuna dinahum ويفقهون شرعهم ويحذرون الضرر ويجتنبون الخطر ويقبلون على ربهم سبحانه وتعالى. Kwa ilmu watu watajifunza dini, watafahamu sharia yao, lakini kadhalik watatukua tahadhari kutokamana na yale ambayo yana madhara. Utajua wapi hili lina madhara? Nani atakayekubainishia kama si ilmu kwamba biashara hii ni ya haramu, biashara hii haifai, muamala huu una shubha, muamala huu ni haramu, kama si ilmu? Utajuaje kwamba haya maneno ni shirki yanakutoa katika mila ya Kiislamu kama si ilmu? Utajuaje juu ya ubaya wa kukata udugu? Fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa'asammahum wa a'ma absarahum. Utayajuaje haya madhara ya kukata udugu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu kwa kukutia uziwi katika usikivu wako, kukutia upofu katika macho yako, kwamba wewe utakuwa ni miongoni mwa waliolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waliolaaniwa na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, almalaika wannas ajma'in. Kama si ilmu, utajua wapi hatari ya ushirikina? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu hasamehi dhambi la kushirikishwa, na anasamehe madhambi chini ya ushirikina kwa atakayemtaka subhanahu wa ta'ala. Hatari ya shirk. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika si vinginevyo yule ambaye atamshirikisha Allah, Allah ameharamisha juu yake pepo, makazi yake ni moto, na madhalim washirikina hawatopata wa kuwanusuru mbele ya Allah siku ya Kiyama. Utajuaje hii hatari kama hukukaa na kusoma ilmu ya dini, kama hukukaa na kusoma ilmu ya tauhid, tauhidullah alladhi la yanbaghi li ahadin an yamalla min dhikrihi wa tadhkirihi li'annahu aslu al-usul.
Li'annahu asasu din. Kwa ajili yake Allah subhanahu amewaumba majini na watu wote. Kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha vitabu. Kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala arsala ar-rusul, ametuma mitume. Kwa ajili yake Allah subhanahu farada al-jihad. Umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Tajuaje hatari ya shirk kama hukukaa chini ukasoma ilmu ya din ya Allah subhanahu wa ta'ala? Da'watu ila Allah wajibu kulli muslimin biqadri istita'ati, wajibu kulli dhakarin wa untha, wajibu kulli jinniyin wa insi, kwa sababu ni hayatul umma. Yata'allamuna dinahum wa yafqahuna shar'ahum wa yahdharuna ad-darar wa yajtanibuna al-khatar, na wanakuwa na ikbali kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, hivyo ni wajibu kwetu kutenga sehemu ya wakati wetu, kutenga muda wetu kwa ajili ya kujifunza dini yetu, kumjua Mola wetu subhanahu wa ta'ala, kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kujua ibada ambazo zinatukabili kila uchao. Hatopewa udhuru mbele Allah subhanahu wa ta'ala, awe kipofu au ana macho, ambaye hakumjua Allah subhanahu wa ta'ala hapewi udhuru, kipofu wala mwenye macho ambaye hakumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa maana halisi ya kumtambua yeye Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba yeye ni Rasulullah, ni mtume wa Allah, ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bashiran wa nadhira, aje awaonye watu, aje awaonye watu, awabashirie watu na awaonye watu, wadaiyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, na kwamba yeye ndiye mlinganizi anayewalingania watu kwa Allah, na kwamba yeye ni taa inayotoa nuru alayhi salatu wassalam, na kwamba kumtii mtume huyu ni wajib, taatuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma anhu naha wa zajar wa alla yu'bada Allah illa bima shara. Hii ni maarifa ya kujua nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapewi muislamu udhuru katika hili. Ayuha nnas, ayuha almuwazzafuna ash-shurafa, ayuha almuwazzafuna alkiram walujara al'idham, waman ajara nafsahu faqad anaytuhu. Hakika jambo la kutafuta ilmu ni jambo la faradhi kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ni lazima kwetu sisi tuwe tunaonyana, kadhalika tuwe tunaelekezana, kwa kuwa ndiyo kazi waliopewa mitume wa Allah. Haiwezi umma ukawa hai, hauwezi umma ukawa hai illa bibasharatin wa nadhara allati arsala Allah biha rusula wa anzala biha kutubah. Qala ta'ala rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Lazima ipatikane albashara wan nadhara, watu ambao wanawaelekeza watu ya kheri, wanawabashiria watu mema, wanawaelekeza watu tauhid, wanawaelekeza watu sunna, wanawaonya watu shirk, wanawatahadharisha watu na bid'a. Mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili watu wakose hoja ya'tadhiruna biha, watakaosimama nayo hoja hiyo kama udhuru wao mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima ipatikane taalim, lazima ipatikane suala la watu kusoma dini ya Allah, waambiwe hii ni halali, waambiwe hii ni haram, waambiwe hii ni sunna, waambiwe hii ni bid'a, waambiwe hii ni kheri, waambiwe hii ni shari. Lazima patikane hilo kundi. Waandhirhum, waandhirhum, waonye wao yawma alhasra idh qudiya al-amr wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Waonye Muhammad, waonye Muhammad watu wako Waonye kuhusiana na ile siku ambayo itakuwa ni siku ya majuto, watu watauma vidole vyao. Idh qudiya al-amr, pale ambapo jambo litakuwa limeshamalizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waonye, wafikishie ya Muhammad, wabainishie Muhammad, waambie ya kheri, watahadharishe ya shari. Andhirhum yawma al-hasra idh qudiya al-amr wa hum fi ghafla, ilhali wao wameghafilika, ilhali wao hawaamini. Waelewe ya kwamba sisi ndio ambao tutairithi ardhi hii. Inna nahnu narithu al-ard wa man 'alayha, tutawarithi wote waliomo juu ya ardhi hii. Wa ilaina yurja'un, na kwetu sisi watarejea. Wafikishie haya. Bila ilmu utayapata wapi haya? Bila ilmu utaelewa wapi haya? Idh qudiya al-amr, utaletwa umauti siku ya kiyama, kahayati kabshin amlah, kahayati kabshin amlah, hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri aliyotaja al-Imam al-Bukhari. Utaletwa umauti ukiwa unafanana na kondoo wa kijivu. Fayunadi munadi, atalingana mwenye kulingana, ya ahla aljanna, fayashraibun wa yanzurun, fayaqul ta'rifuna hadha? Qalu na'am, hadha almaut. Atalingana mwenye kulingana, enyi watu wa peponi, fayashraibuna wa yanzurun, watatazama wakiwa wanachuchumia. Wataulizwa, mnalijua hili? Watasema naam, hadha almaut, haya ni maut, katika sura ya kondoo amlah. Atawaita watu wa motoni, ya ahla nar, watatazama huku wakiwa wanachuchumia kwa miguu yao. Wataulizwa, mnamjua huyu kondoo? Watasema naam. Nani huyu? Wasema huyu ni maut. Kisha atachinjwa baina aljannati wan nar. Kisha itasemwa, ya ahla aljanna khuludun fala maut, wa ya ahla an-nar khuludun fala maut. Enyi watu wa peponi, huko ni milele, huko hakuna kufa, kifo kimeuawa. Na enyi watu wa motoni, ni umilele huko, hakuna kifo, kifo kimeuawa. Andhirhum yawm alhasra. Kwa miongoni mwa hali ya kuwaonya watu na siku hii, kuwafunza wao dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. La hayata lil umma illa bibasharatin wa nadhara, illa bita'limi dinillah wa kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallama. Hakuna uhai kwa umma, hata kama unajiona kwamba uko hai, unatembea, unakwenda, unapumua, lakini kama hujatenga muda wako, hujatenga wasaa wako, hujachukua baadhi ya siku zako za juma katika kujifunza dini ya Allah, huna uhai. Wewe ni mayit, wewe ni mayit. Waman kana maitan fa ahyaynah waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bikharijin minha. Wewe upo kwenye dhulumat, ba'dhuha fawqa ba'd, idha akhraja yadahu lam yakad yaraha. Lazima tusome dini ya Allah, tukisome kitabu cha Allah, tuzisome sunna za mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al-iman walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasha'u min ibadina Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim sirati llahi alladhi lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard ala ila Allahi tasiru al-umur. Kadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, kama ambavyo tuliwafunulia ndugu zako katika mitume na manabii, tumekufunulia wewe Muhammad. Auhaina ilaika ruhan min amrina, tumekufunulia ruhan wahyan, kama qala as-Suddi rahimahullah, min amrina ma kunta tadri mal kitab. Kabla ya ujio wa hii Qur'an hukuwa ukifahamu Muhammad ni nini kitab, ni nini vitab, wala al-iman, wala hukuwa ukifahamu iman, hukuwa ukijua Muhammad. Walakin ja'alnahu nura, lakini tukaijalia hii Qur'an kwamba ni nura, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, tunamuongoza tumtakaye kupitia hii Qur'an katika waja wetu. Wataka hidayah ya Allah, lazimiana na hiki kitab. Wataka hidayah ya Allah, lazimiana na kitab, ilman wa taalluma, kwa kukisoma, kujifunza, kadhalika wa taalima, na kuwafunza wenzako. Lazima tujue kusoma kitab. Ndio maana katika barnamij ya uwepo wetu katika masiku machache maeneo haya kimepewa kitabu kipaumbele kikubwa. Sababu bila ya kitabu wewe ni a'ma. A'ma huwa a'ma alqalb, al-a'ma albasira, a'ma albasar. Bila ya kitabu wewe ni a'ma alqalb, a'ma albasira, a'ma albasar. Unaondoka upofu kwa kitab, kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na wewe Muhammad unaongoza, sunna zako zinatija kwa wafuasi wako, ni sababu ya kuongoka wao njia. Na mtasoma adhkari, adhkari zimetokamana na sunna za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hii ndiyo masdar ya hidayah. Masdar ya hidayah ni kulazimiana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo isma. Kaifa takfurun wa antum tutla alaykum ayatullah wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Vipi mtakufuru? Allah anauliza, vipi mtakufuru? Mtakufuruje nyinyi? Wa antum tutla alaykum ayatullah, ilhali mnasomewa aya za Allah, mnacho kitab. Wa fikum rasul, mko naye mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Alipokuwa hai waliishi naye masahaba, sisi tunaishi naye kwa mujibu wa mafunzo aliyotuachia, hadith za Rasul alayhi salatu wassalam. Vipi tutakufuru ilhali tuna wahyain, wahyi wa kitab, wahyi wa sunna. Sunna ni wahi, kama ilivyo Qur'ani ni wahi, kadhalika sunna ni wahi min Allah. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه. Sunna za Rasul alayhi salatu wassalam. Lazima Muislamu utenge muda wako, uwe hapa, uwe kwenye mahangaiko yako na maeneo yako na shughuli zako, una muda wewe wa kusoma dini. Kusoma dini ni wajib. Talabul ilmi faridha ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu. Taallam, falaysa almar'u yuladu alima walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilu wa inna kabira alqawmi la ilma indahu saghirun idha iltafat alayhi aljahafilu wa inna saghira alqawmi in kana alima kabirun idha ruddat ilayhi almahafilu. Amesema Imam Shafi'i rahimahullah, jifunze, hakuna anayezaliwa anajua. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah amekutoweni kutoka katika matumbo ya mama zenu hamfahamu chochote, alafu akakupeni ala ya ilmu. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Hivi ni vihifadhi vya kuhifadhia ilmu.
Kuona, kusikia na moyo wa kuhifadhi. Maana yake someni, watu wasome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu walazimiane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ujira mkubwa. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Wataka rahma za Allah, rahma za Allah zipo kwenye kukisoma kitab. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Na hii Qur'ani ni kitabu tumekishusha, kimejaa baraka, basi kifuateni na mcheni Allah ili mpate kurehemewa. Mola wenu awaambie nini ayuha nnas? Awaambieje Allah subhanahu wa ta'ala? Alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Alif lam ra kitabun, hiki ni kitabu, uhkimat ayatuhu, ambacho uhkimat ayatuhu ay utqinat wa uhsinat, zimewekwa kwa uzuri aya zake, ziko wazi aya zake, zimejaa maana aya zake. Thumma fussilat ay muyizat wa buyinat bayanan fi a'la anwa'i albayan min ladun hakimin khabir. Hii Qur'ani yatoka kwa hakim anayeweka mambo mahala pake, subhana, hakim khabir, mwingi wa habari, haimpiti yoyote katika habari, si ardhini wala si mbinguni, subhanahu wa ta'ala. Jaatkum maw'idhatun min rabbikum, Qur'ani ni mau'idha, yamekujieni mau'idha kutoka kwa Mola wenu, wa shifaa'un lima fi sudur wa huda wa rahmatun lilmu'minin. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Uqba ibn Amir ametaja hadithi al-Imam Muslim rahimahullah, anasema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa nahnu fi suffa, alitoka Mtume alayhi salatu wassalam, ilhali sisi tupo katika as-suffa, mahala ambapo wanakaa almuhajirun, mahala ambapo wamekaa alladhina taraku diyarahum wa amwalahum yaquluna rabbuna Allah, kina Abu Huraira, kina Wa'il ibn Hujr, kina Miqdad ibn al-Aswad al-Hadrami, kina Abu Dharr na wengineo rahmatullahi alayhim wa radiyallahu anhum. Akatuambia Rasul alayhi salatu wassalam, ayyukum yuhibbu an yaghduwa kulla yawmin ila Buthana au ila al-Aqiq fayati minhu binaqatayn kawmawayn fi ghairi ithmin wala qat'i rahimin. Faqulna ya Rasul Allah nuhibbu dhalik. Qala fala yaghdu ahadukum ila al-masjid, ila al-masjid, li'annahu makanu as-sakina, makanu at-tuma'anina, makanu al-waqar. Kwa nini asirauke mmoja wenu asubuhi na mapema kuelekea msikitini? Fayalamu au yaqra'u ayatayn min kitabillah azza wa jalla khairun lahu min naqatayn, wa thalathun khairun lahu min thalath, wa arba'un khairun lahu min arba'in, wa min a'dadihinna min al-ibil. Nani katika nyinyi anapenda kwamba atoke asubuhi kuelekea Bathan, sehemu karibu na Madina, au aelekea kwenye bonde la Al-Aqiq, arudi na ngamia wawili walionona, pasina kufanya jambo la madhambi, kuiba mathalan, au kufanya jambo la kukata udugu, akarudi na ngamia wake wawili kwa njia ya halali? Wakasema sote twapenda hilo ya Rasulullah. Akamwambia, kwa nini asirauke mmoja wenu asubuhi na mapema akaelekea msikitini akajifunza au akasoma aya mbili tu katika kitabu cha Allah, aya mbili katika kitabu cha Allah. Balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma, amenasihi umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Aya mbili, akasoma aya mbili katika kitabu cha Allah, bora aya mbili kuliko ngamia wawili.
Akisoma aya tatu katika kitabu cha Allah ni bora kuliko ngamia watatu. Aya nne ni bora kuliko ngamia wanne. Aya ngamia, aya ngamia, ngamia hapungui milioni 4, ngamia aya na milioni 4, aya milioni 5, aya na milioni 6. Aya bora kuliko milioni 6, aya bora kuliko milioni 4, aya 2, aya 3, aya 4. Na kwa idadi ya ngamia utakaowataka, kwa idadi ya aya utakazoraghibishwa kuzisoma. Hii ni fadhila ya kusoma ilmu, bali ni fadhila ya kuisoma Qur'ani. Amepokea Imam Ibn Hibban biisnadin hasan hadithi Abu Shuraih al-Adawi ambaye ni Khuwailid ibn Amr radhiyallahu anhu, anasema kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala abshiru wa abshiru alaysa tashhaduna an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah qalu na'am qala fa inna hadha alquran sababun tarafuhu biyadi Allah wa tarafuhu biaydikum fatamassaku bih fatamassaku bih fa innakum lan tadhillu wa lan tahliku ba'dahu abada. Angalia maneno ya Rasul alayhi salatu wassalam, anashajiisha hii Qur'an. Anawauliza masahaba baada ya kuwatokea, si ni kweli kwamba nyinyi mnashahadia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba mimi ni mtume wa Allah, si mnashahadia hilo? Wakasema ndio. Mtume akawaambia alayhi salatu wassalam baada ya kuwatangazia bishara, abshiru wa abshiru, pateni bishara njema, pateni bishara njema. Hii Qur'ani sababun, ni mithili ya kamba, ncha moja iko kwa Allah, ncha moja iko kwenu. Anayetaka kwenda kwa Allah salama salmin aishikilie ncha hii, atavushwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii Qur'ani ni kamba, ncha yake iko mikononi mwa Allah na ncha yake nyingine iko kwenu. Shikamaneni nayo hii Qur'ani, tamassaku bih, hamtopotea wala hamtoangamia baada ya hii Qur'ani abadan. Haya amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Allah Allah ibadallah, Allah Allah, ndugu zetu waajiriwa, ndugu zetu wafanya kazi na waliojiajiri wenyewe, Allah Allah juu ya kusoma ilmu ya dini, Allah Allah juu ya kutafuta ilmu, kumtafuta alim sunni ambaye ameshikamana na kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma kutoka kwake. Si kila mtu huchukuliwa ilmu kutoka kwake, la, kuna miko ya watu ambao yafaa na miko ya watu ambao haifai kuchukua kutoka kwao ilmu. Inna hadha alilma din fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Lakini wa kwanza kutahadharisha juu ya hili ni Rasul alayhi salatu wassalam, aliposema inna Allah la yaqbidu alilma intiza'an yantazi'uhu min suduri ar-rijal ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. خرجه البخاري من حديث عبد الله بن عمرو. Hapa wanasema ahlul ilm, ndipo mwanzo mtume anatahadharisha kwamba watu wasichukue ilmu kwa watu wasioeleweka manahiji zao na mifumo yao, bali watu wachukue ilmu kwa watu wa sawasawa wanaoshikamana na kitabu na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam wa ala manhaj salafil umma. Ilmu ya dini, ilmu ya dini wameraghibisha ahlul ilm. Mambo ni mengi kwenye ilmu ya dini ayuha nas, mambo ni mengi, aya ni nyingi, hadithi ni nyingi, na aqwali za ahlul ilmi ni nyingi juu ya msukumo wa watu kusoma dini. Huwezi kujua kumwabudu Allah, huwezi kujua kumfuata kikamilifu mtume sallallahu alaihi wasallam kama huna Qur'an na Sunna. Na ndio maana wanashangaliwa wale ambao wana Qur'an na Sunna, wana nuru ya kitabu na nuru ya Sunna, alafu wanaanguka kwenye mashimo. Biaimanihim nurani dhikrun wa sunna, fama baluhum fi halihim fi dhulumat, ma baluhum fi halihim fi dhulumat. Ma'aka Qur'an wa ma'aka sunna, malak kullama wajadta hufra waqa'ta fiha, ma faidatu an-nur fi yadik. Ya Allah Allah, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala an yufaqihana fi ad-din ويعلمنا التفسير، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله، والحمد لله.